Uhakikishe hofu ya Mungu imerudi ndani yako. Hofu ya Mungu ndio ishara kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu. Jina lako likifutwa, hofu ya Mungu inaondoka kabisa. Utatoa mimba, utaua, utazini, utaiba na hutaona hukumu. Utaendelea kujidanganya nafsi yako. Hata ingekuja hukumu kiasi gani, hutaipokea ile hukumu. Kwa nini? Jina lako limefutwa kwenye kitabu cha uzima. Ulale ibadani ni kawaida kwako. Kwa nini? Jina limefutwa kwenye kitabu cha uzima. Sasa wapendwa, hivi tuongozane kweli? Tunasema tunakwenda mbinguni kwa kufarijiana, ili hali majina yetu yamefutwa kwenye kitabu cha uzima. Hawa wachungaji mlioongozwa nao huko walikuwa wanakudanganya kwamba wanakupeleka wapi kwa hali hii ulionayo. Hakuna uzima kama bado tunashindwa kuenenda katika misingi ya Mungu. Kanuni za Mungu tunazijua, neno la Mungu tunalisoma. Ukijipima na neno lake unaona uko salama. Mungu anafurahishwa na mtu ambaye ataikwepa hukumu yake, atakwepa ghadhabu zake. Na njia ya kukwepa ghadhabu ya Mungu ni toba ya dhati na kugeuka. Lakini pale utakaposema angalia sasa maneno yenyewe ya madhabahu, angalia anahubiri nini sasa hapo? Kazi kusema watu, sasa niseme miti? Kwani hapa ninyi ni miti? Mimi niseme na miti wakati ninyi ndio nayawaona hapa? Yesu alisema watu, lengo wasiangamie. Jitahidi sana kadiri uwezavyo. Ina maana leo tunavyoendelea, kanisa la Mungu linasongwa kweli. Kila kanisa ambalo Mungu analiongoza viti ni vitupu. Wanaoshiriki ni viongozi wachache, mama mchungaji na wengine wachache sana. Na hiyo hali inaendelea kuzidi kuwa juu kwa sababu watu wanaigana. Usifanye mzaha na sauti ya Mungu, utaangamia. Leo Mungu anaongea kama mtu, lakini Mungu sio mtu. Anaangalia kipimo cha moyo wako kumuelewa. Labda niseme ndani ya mtu atanielewa, lakini Mungu ni moto ulao. Wewe ambaye bado unajivuta nyuma, bado hatua zako hazitaki kupiga hatua, bado unazidi kujivutavuta, unazidi kuigaiga, toka kwenye uzushi wa kuiga. Tumepata neno la Mungu hapa. Litafakari vizuri sana ulielewe. Roho ya dini imetawala mno. Inafika mahali ionekane ni kawaida tu. Kumfuata Mungu ni kawaida tu, lakini Mungu anasema kunyanzi. Ukiwa na kunyanzi au wa lolote, anasema huwezi kuingia katika mbingu. Waoga na wasioamini, ukiona mzani unalemea, kitoe, kiache. Kina faida, unataka kukifanya, weka kwenye mzani. Ni jambo limekutokea, liweke kwenye mzani. Hii kuna uzuri imetokea, liweke kwenye mzani wa neno. Neno likikataa, kataa. Heri ufe, utakuwa umewahi mbinguni, tutakukuta kule, utakuwa mwenyeji, kuliko kama utaendelea kujichupaza shingo na kulipinga neno la Mungu. Leo watu wanatafuta fedha, wanalipinga neno la Mungu. Watu wanatafuta umaarufu, wanalipinga neno la Mungu. Watu wanatafuta kupendwa, wanalipinga neno la Mungu. Hivi wahubiri wa leo anaangalia neno gani la kusema hawa watu wafarijike? Haangalii neno gani la kusema hawa watu wapone. Kama unahitaji faraja kwa hali ulionayo, hama humu, utaipata faraja. Faraja ya ulimwengu huu ni katika uovu. Hawa wanaotuhubiri kila siku kwamba hatima yako, hatima yako, hatima yako, hatima yako, hawakuhubiri kwa habari ya mwenendo kwenda mbinguni. Wako kwenye maisha haya tu. Uwe umeiba, umetoa rushwa, umefanyeje, ni wewe, lakini ununue gari, lakini ujenge nyumba, ndio maendeleo. Wapendwa, hayo sio maendeleo ambayo tutayahubiri hapa. Hapa ukiendelea uendelee kwa halali, la ukae katika hali hiyo hiyo ufike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe unadhani kanisa ni dogo, hili kanisa sio dogo. Hili kanisa ni kubwa, ni tishio. Hili kanisa ni tishio. Hili kanisa linajulikana mpaka kuzimu. Kuzimu inalijua hili kanisa. Kila siku moto unashuka, sio wa kawaida.
Unapoona unapigwa pigwa, unapigwa pigwa, unasukumwa sukumwa, unasukumwa sukumwa, si kawaida. Shetani anajua kabisa kwamba watu hawa wajapokuwa wachache ni hatari kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapokuwa hatari, na ndio maana tunasongwa mno. Mungu akupe ufahamu wa kujua. Nimesoma nikashangaa sana. Yaani wewe Elia, yaani alikufuata Yoshua, alikufuata Elisha tu. Yaani Elia na umaarufu wako wote unafuatwa na Elisha tu. Nikasema, nikajifunza. Na wewe Musa, Kalebu na Yoshua tu. Yaani hao ndio waliokuandama. Inakuwaje hapa? Na wewe Mungu mwenyewe Mungu mwenyewe Yesu Kristo. Watu 120 tu, Mungu mwenyewe. Yaani wewe Mungu mwenyewe, watu 120 tu ndio kuandame. Mungu mwenye nguvu zote. Nimejifunza jambo hapo. Na wewe Paulo na nyaraka zote hizi unaeleza tu akina Dema wanavyokuacha, unaeleza umebaki na watu wachache. Inakuwaje wewe na watu wachache na nyaraka zote hizi? Injili ya kweli haina wingi. Ukikaa vibaya ni twaa, ukikaa vibaya ni twaa, ukikaa vibaya ni twaa, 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 twaa. Anataka ukae kwenye mstari wake ili ufike. Hilo ni kanisa la Mungu. Lakini unakwenda unajamba, unakunya, Mungu anakwambia tu safi safi safi. Huyo si Mungu wa Ibrahimu. Kwa hiyo kuna hukumu inakuja juu ya wote wasioamini, wanaompinga Mungu, iwe kwa maneno au kwa vitendo, iko hukumu. Jitahidi kadiri uwezavyo, fanya uwezavyo. Unapoona unasukumizwa nje, mwambie Mungu, nitie nguvu. Kwa nini usipate hata akili? Yaani muda wa ibada ndio umwe tumbo. Lije kwangu. Nasikia wewe unamuogopa shetani. Sasa mimi namwambia shetani, hilo tumbo hilo la muda wa ibada lije kwangu. Aniletee hilo tumbo la muda wa ibada, aniletee mimi. Afu nitawapa uzuri, utawaambieni naumwa tumbo nimebaki nyumbani mimi. Aniletee shetani. Na shetani anajua majaribu awape wakina nani. Kwa sababu hata kama moyo wako si mnyofu, hata ikupuliza tu kwa pumzi ya kinywa chake utaanguka. Fika mahali ujizatiti useme mimi safari hii aje Zeituni, aje za sijui nani, aje sijui Zamda, sijui aje sijui Maimuna, sijui aje Kibwengo, sijui aje Makata, sijui aje Lucifer. Hii safari nimeamua kwa nikiwa na akili timamu. Anasema yeye ajengaye mnara lazima upige hesabu kwamba ninavyo vya kuumalizia. Lakini kama kanisa hatutakuwa na macho ya kuona, tukaendelea kuona hali tunayoendelea nayo ni jambo la kawaida, Mungu hapendezwi na hali yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Isaya tumalize pale. Tusiwe na muda mwingi. Isaya sura ya 6 mstari wa 8 hadi wa 12. Isaya sura ya 6 8 mpaka 12. Naamini umeshafika. Utaona neno la ajabu sana hapa. Utaona neno la ajabu hapa. Tusome kama unaweza. 8 mpaka 12. 1 3. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nitume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, sifahamu. Fulizeni kutazama lakini msione. Unoneshe moyo wa watu hao, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuponywa. Ndipo nilipouliza, E Bwana, hata lini? Naye akajibu, hata mji utakapokuwa ukiwa, Haina wenyeji, na nyumba zitakapokuwa hazina watu, na nchi hii itakapokuwa gonjo kabisa, hata Bwana atakapowahamisha watu waende mbali sana, na mahame yatakapokuwa mengi ndani ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 5 utaona kuanzia mstari wa 20 na kuendelea pale, kuanzia 18. Ole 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 ole. Mungu anaonya, Mungu anaonya, anaonya taifa la Israeli. Sura ya 6 anasema nataka kumtuma mtu akainoneshe mioyo ya watu hawa wasije wakaniamini tena. Ni jambo la ajabu, Mungu anatuma mtu ainoneshe mioyo ya watu wasimwamini Mungu. Soma vizuri. Hii nini? Isaya anatumwa aje awafunge masikio na macho wasije wakamfahamu Mungu. Sasa Isaya anauliza, sasa nikiwafunga hao masikio wasikufahamu wewe hadi lini? Anasema hadi nitakapowaangamiza wote kabisa. Mungu akishaonya sana ukashupaza shingo, Mungu mwenyewe anaruhusu roho ya upotevu ikupate uende ukafe. Wote ambao unaona wanakimbilia miujiza, Mungu aliwaokoa. Wengine walibatizwa ubatizo wa maji mengi, wengine walinena mpaka kwa lugha, wakaendelea kushupaza shingo kwa habari ya mema. Mungu amewasukumia roho ya upotevu. Unaona jinsi wanavyoandama wa mashetani sasa hivi hawana ufahamu. Mungu amewasukumia roho ya upotevu wa uamini uongo. Isaya anatumwa kuyafunga macho ya watu ili waangamizwe. Kwa nini? Mungu ameonya sana sana sana, hawakusikia. Je, unapenda hali hiyo ikupate? Unapenda Mungu afike mahali ya kusukumia roho ya upotevu? Ukisukumiwa roho ya upotevu utaanza, unajua Katoliki wako vizuri tu, unajua hata Lutherani wako sawa tu. Mimi naona ni kauli zangu hata Lutherani, mbona nakula wanaabudu kama mimi? Kwani kuna tofauti gani? Hutaona tofauti. Roho ya upotevu ikianza kukuandama, dini ni sawa, Waislamu kwako ni sawa, kila dhehebu kwako ni sawa, wanaotembea uchi kwako ni sawa, kila mtu utamuita mtumishi wa Mungu, hata waliomwasi Mungu utawaita watumishi wa Mungu. Kwa nini? Roho ya upotevu imekuandama. Na Mungu ndo anaisukuma. Kwa nini? Umekataa maonyo ya Bwana. Na kuomba wewe unayenisikia mimi, inawezekana nipo hapa kwa ajili ya mtu mmoja. Kama Musa angejua siri kwamba watu wewe mnamuinukia mzee wa kwako, mbona yuko vizuri tu, mzee wa kwako anasema kweli. Wamelaaniwa, laana ya Mungu imeshawapata. Huwezi ukaniambia leo Mwamposa kuuza mafuta ni sahihi. Ile ni laana imekwisha wapata. Na wewe hushiriki, lakini unawafurahia wanaokwenda huko, unawafurahia, hey, wako vizuri, hey. Na wewe utaangamia nao. Biblia inasema wayachukie matendo ya Wanikolai ambao hata mimi na anasema umefanya vema. Chukia hata matendo wanayotenda. Unafurahishwa na madhabahu za miungu, jinsi wanavyofanya upumbavu unafurahishwa nazo, na unawatia moyo wanaokwenda huko. Umelaaniwa. Hivi sasa hivi tunavyoendelea tuko ukingoni mno. Inawezekana wewe bado unaona unakaa hapa, tuko ukingoni mno. Ina maana hizi ni harakati za mwisho sana. Mungu yuko anapambania wachache. Kuna wakati wowote Yesu Kristo anarudi, anakuja kuinyakua kanisa. Hapa tuko ukingoni, ndio maana vita ni kubwa mpaka kanisani. Wazee wa kanisa watamani kuwa wachungaji, mchungaji atamani kuwa askofu, yani ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu. Maonyo hayaeleweki, huyu aonywe, huyu arudishe. Haya unayoyaona wapendwa, haya yalitabiriwa. Utupu wa kanisa, kanisa la watu 100 kuja watu 20 ibadani, yalitabiriwa kwamba yule asi atasimama mahali kabisa juu ya madhabahu ya Mungu, atapinga kabisa kwa habari ya Mungu kuabudiwa. Na ndio yanayoendelea hata sasa. Utajiuliza, utaangalia mambo yanayoendelea katika kanisa la Mungu leo. Angalia jinsi watu wanavyoonyana. Fulani amlipua, sijui Mwakipesile leo amlipua sijui nani. Sijui nani nani. Sasa jamani, ukishamlipua si analipuka? Umemponya, umemuua. Kwa nini usiseme amuonya? Haya maneno tunayatoa wapi? Amjia juu. Kasi yani amjia juu. Unamjia, amemjia juu.
Maneno haya ya kipumbavu yalikuwa ni ya watu wajinga kabisa wa mwisho. Leo ndio kanisani ndio yenye hekima. Yaani mwenye hekima anakwambia fulani amlipua. Hivi ukishamlipua si analipuka? Afu akilipuka na yeye anakulipua na wewe, mnalipuka wote. Sasa kama kazi ya Mungu ni kulipua, usionye. Maneno ya staha yamekwisha. Leo limekuwa ni jambo la ajabu sana. Kanisa linazidi kupata shida. Naonya, nasema na wewe unayeona na kusikia. Haya hatuhadisiwi, haya tulihadisiwa. Wana wa Israeli jangwani tulihadisiwa. Lakini yamkubana wenyewe kwa yapo tunayaona, yapo kipindi chetu kabisa tunaonana. Jihadhari sana. Soma maonyo ya wana wa Israeli kwa upya, uwe mtu wa kushinda. Kwa sababu yako kipindi chetu unaona, wana wa Israeli, inaonekana ilikuwa uongo. Haya na haya tunayoona nayo, haya tunayoendelea nayo, mbona tuko nayo, mbona ni dunia tuko nayo kabisa. Watu kulipuana, mbona ni dunia tuko nayo? Tunaonana kabisa hivi, watu wanalipuana, huyu anamlipua sijui, tunaonana. Kanisa kukosa watu, watu kila mmoja yuko kwenye fedha, tunaonana na tunayaona. Sasa je, tutawezaje kupona tusiporudi nyuma tukaangalia wenzetu ilikuwaje? Paulo alisema watapita kufika wakati watu watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kufuata nia zao wenyewe. Ndani yako una nia yako ambayo wewe unaifuata. Anasema wanajipatia walimu makundi makundi. Usione wote wanaopongeza kwamba wanapongeza neno la Mungu. Iko hivi, mimi ninamchukia sana mke wangu. Anakuja Atukuzwe, anaweka, anasema Atukuzwe amlipua mama mchungaji. Alafu mimi ninatuma nina like kwa Atukuzwe. Kwa Atukuzwe anasema sio hata watu wamefurahia ni. Kumbe mimi nina chuki na huyu, na ndio kinachoendelea leo. Ukiona watumishi wa Mungu wanafuatwa kwa sababu wamewalipua wabaya wao. Kwa leo kinachoendelea katika kanisani ni uadui. Uadui ndio umeshika kasi. Ibada ya kuzika wachawi, makaburi yako wapi? Hizo ibada za kuzika wachawi, ulishawahi kuona kaburi la wachawi? Tunasema kwenye ulimwengu wa roho. Wapendwa, na waambieni, jihadhari sana na watu wasiosikia maonyo kwa nyakati hizi za mwisho. Yaani tunaona kabisa umeme unakaribia kuisha, bado pointi 2. Mtu ndio kwanza anachukua pasi, anataka anyoshe nguo. Huyu kweli ana akili? Watu wanajihadhari, basi angalau hii taa inaenda kuzima hii taa. Yeye ndio kwanza anachomeka pasi, anataka anyoshe nguo. Hivi huu muda ambao kila mtu anapambania amalize vema, kila mtu anapambania, wewe ndio kwanza unajisahau. Wewe ndio kwanza unafuata miungu. Ni ole. Mimi kama nikufa njaa ni nife, kama nikutembea uchi na nitembee, lakini nimeisha jua kabisa. Mimi nilikuwa siamini, leo nimeisha mjua kabisa kwamba kumbe Yesu yupo. Kwanza mimi Yesu amenitokea, mimi mbinguni nimeenda, sio mara moja. Ina maana mimi Roho Mtakatifu nimeongea naye, unaponena mimi nasikia. Leo mimi hata aje mtu anivue nguo, niko tayari kutembea uchi kwa sababu nimehakikisha kweli Mungu yupo. Nashangaa sana leo ufuate mambo yanayoharibika, mambo ya upumbavu na upuuzi, ushindwe kuambatana na Mungu, unaenda ukingoni. Leo hata Waislamu wanakuambia wallahi dini ya Mungu, mtume wa kweli alikuwa ni Isa bin Maryam, ndio njia iliyonyooka. Si kwamba hawajui leo, sio kwamba wamechanganyikiwa kusema hayo, wanayajua tangu. So katika manabii wa Mwenyezi Mungu Nabii Isa ndio aliyefufuka. Kumbe wanajua kuna kufufuka. Wapendwa, hata yafichwe vipi, Biblia inasema yaliyositirika yatafunuliwa. Na ndio sababu leo unaona mpaka Waislamu wanamhubiri Yesu. Sisi Yesu hatumkatai, sisi tunamwamini kama nabii, ila hatumkatai. Sio kwamba wamkatai, ni kwamba kweli inaanza kudhihirika, inafika mpaka madhabahuni kwao, wanaanza kuelewa kabisa kwamba kweli iko wazi kwamba Yesu ni Mungu. Kweli ipo wazi kwa mtu anajihabu mwisho anaanza, unajua mimi sema tu ninachoshukia ni kwamba yani Sio kwamba eti so yule ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hata mimi nakubali. Sema alikuwa anazama, awe nazama asiwe nazama, lazima ukweli uwe wazi. Na injili inavyozidi kuhubiriwa, watu wanaanza kuelewa. Leo hao wakuu wachawi wamejaza Waislamu. Hao akina Mwamposa wamejaza Waislamu. Ndio wanaokimbilia waponywe, wameisha jua Yesu. Lakini wamefungwa ufahamu kujua ni Yesu gani wanaye. Lakini Yesu kama Yesu, leo tunapoongea neno Yesu, nani hajui kwamba Yesu anaponya leo? Nani hajui? Kama hata mashehe wanakimbilia kwa Yesu, unapata nini? Yesu yuko milangoni. Na ndio maana ukweli unazidi kuwa na nguvu. Fikiria mpaka washirikina wanaingia kanisani, unaelewa nini? Kama wachawi wenyewe wanaingia kanisani, wewe unaelewa nini? Ilikuwa ni uadui wa kutisha. Kwanza usiseme neno Yesu mbele, atakuzaba kibao. Leo Yesu anahubiriwa. Leo watu wanashiriki kila ibada wamo na Uislamu nini? Mimi na wewe tujifunze maneno haya ya Isaya. Anasema Isaya ametumwa awafunge waangamie wasimwamini Mungu. Na ukifungwa uangamie, kinachokupata utaona kanisa baya, yanayohubiriwa mabaya. Unaanza kuona wale wote walioasi, unaanza kuwaona wazuri. Unaanza kuwaona wale ndio wazuri. Mwisho utaanza kusema hata msikitini wanamwabudu Mungu Bwana. Una roho umeshasukumiwa. Hakuna ushirika kati ya nuru na giza milele. Ukishaona hali hiyo imekuvaa, ujue roho ya upotevu imesha kusukuma. Utaanza kuona kila mtu anahubiri. Wache, unashangaa mtu si Mwamposa. Si ahubiri neno amwache Mwamposa. Huna akili timamu wewe. Hivyo eti uendelee kulima, eti mwizi yuko na anavuna huku nyuma. Wewe eti endelea tu kulima. Kwa nini upambane na mwizi anavyovuna? Mwache avune, wewe endelea kulima. Unakuwa kichaa. Unakuwa wewe huna akili timamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maonyo juu yanayoendelea ni lazima. Maonyo juu ya upotofu na ukengeufu wa kanisa ni lazima. Ukiona imefika mahali maonyo yakija, unaona kwa nini anaonya anaonya? Si azete tu neno asionye. Wewe una roho ya upotevu. Ni nani anaweza kuona kitu chake kinaharibika aendelee kuchekelea? Nani anaweza kuona watoto wake wanaangamia aendelee kuchekelea? Asishike kiboko na kuwachalaza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe unayenisikia, tuwe wawili tuwe watatu humu. Tuwe wawili tuwe watatu humu. Mimi nawaambieni mpaka Yesu anarudi, injili yangu haibadiliki. Si niko humu? Mimi si niko hapa? Sinayesema ni mimi. Unaniona nimechanganyikiwa? Mwambie shetani tuma makombola kwa yule ili sisi tupone. Mwambie vyovyote atume kwangu hapa, niko hapa. Nawaambieni, narudia, kama sio kufia juu ya madhabahu, kama sio kufia juu ya madhabahu ataniacha. Kazi yangu nimegundua lazima na napambana nifike mwisho, kwa sababu nilikuwa nina shaka kuhusu Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu kweli? Huu Utatu Mtakatifu upoje? Alafu unaona kuna Yesu anafanya kazi zake huko, si Roho Mtakatifu naye anafanya kazi zake, si kuna Mungu Baba, alafu unasema ni mmoja. Hivi kweli kila mmoja afanye kazi zake alafu useme hawa ni mmoja? Si watatu hawa, si uzushi huu? Kwa nilikuwa na shaka. Leo mimi ninavyokuhubiri, nahubiri kitu ambacho nimejengwa, nimeonywa, nimetahadharishwa, nimefundishwa na Roho Mtakatifu. Nimekaa na Yesu meza moja. Nimeelewa. Mimi ningekuwa sipo hapa. Mimi kilichonikalisha hapa, Yesu mimi nimeonana naye. Yesu mimi nimeongea naye. Nimejua wazi kwamba kuna watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na Mungu ana watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vurugu zinazoendelea katika kanisa hili lingekuwa limeshafungwa miaka mingi. Mungu ana watu. Waliotoka Misri walipokataa, alizaa wengine njiani ndio waliofika. Uwe na ufahamu wa kujua hayo. Ukimkataa wewe, kuna watakaoingia. Hivi leo unapomuona Monica unajifunza nini? Unapomuona huyu atukuzwe hapa unajifunza nini?
Upate ufahamu unapomwona yule Esther humu ndani unajifunza nini? Kwanza unajiuliza wametoka wapi? Hakuna mkutano uliowaleta hawa. Hatukuhubiri injili yoyote. Shumi wao. Shumi, unajifunza nini? Mungu anaandaa kanisa, wakati umefika mwisho. Au unajiuliza, tulikuwa tunahubiri mikutano siku 11, wanaokoka wote wanakufa kiroho. Leo bila mkutano unaona chumi huyu, si Elina, si mume wake. Hakuna mkutano. Unapata ufahamu gani? Mungu anakusanya walio wake. Wewe bado umelala. Fufuka kwa jina la Yesu. Pata nuru mpya kwa jina la Yesu. Ona maono. Mungu yuko kazini kuliandaa kanisa. Unaona huyu ni Isaya. Anasema wanoneshe. Kumbe kuna watumishi Mungu atawaachilia waje wanoneshe mioyo ya wasioamini. Iendelee kuamini uongo ili waangamie. Si Isaya huyu anatumwa. Naendelea kuwashikilia hawa watu maana nimeshaonya sana wamekataa. Sasa endelea kuwapa uongo hadi nakuja ni sasa huo uongo mimi nitahubiri mpaka lini? Mpaka nitakapowaangamiza wote na nyumba zao zitakapokuwa magonjwa. Magonjwa manake hazina kitu. Magofu, mapagale. Yaani kuanzia babu mpaka mjukuu amekufa. Anasema hapo ndipo itakuwa mwisho wa wewe kusema uongo. Lakini kwa sasa hivi waambie uongo maana nimesema kweli wamekataa. Na hivi leo tunavyoongea, gharama ya malezi. Biblia inasemaje kwa gharama ya malezi? Gharama ya malezi mpaka atakapokuja kuwa mtu mzima yuko mikononi mwako. Mlee mtoto katika njia, atakuuliza swali. Njia impasayo ilikuwa ndio hii ya kumvika masuruali? Njia impasayo ilikuwa ndio hii ya kumchekea? Alikuwa anapotea. Hiyo ndio njia impasayo. Bado anaendelea kushiriki madhabahu za mashetani. Unacheka unasema hii ndio njia impasayo. Ameamua mwenyewe ni njia impasayo hii. Mtoto mdogo hana maamuzi. Nawaambieni hapa, hukumu ya Bwana inakuja. Ukinichukia mimi huna akili, kwa sababu mimi hapa nimesimamishwa tu. Hivi Mungu akifanya tu pumzi yangu sina. Sasa hivi unaweza kuchukia kitu ambacho hakijui hata kinakufa lini. Unamchukia Mungu, unichukii mimi. Mimi hapa ni kama mtu aliyesimamishwa tu kufa. Kama angeweza hata kuinua sanamu likaja hapa likasema, lingeweza. Kwa mimi si kitu. Hili neno ninalokuhubiri ndio la thamani. Mungu anajua nyakati zinazoendelea, anajua upungufu wa moyo wako, anajua unajiona uko salama. Ndiyo maana anasema haya ni tatizo, hili kwako ni tatizo. Angalia sasa, anaendelea kusema na hayo. Angalia. Mungu anasema hili ni tatizo, maana anajua atakuhukumu kwa haya. Je, utakaposema sikusikia? Sema mbona watu wabaya wako kanisani? Mungu ndio aliyewaleta kanisani ili wasiseme hatujasikia. Unanielewa? Kwa nini maajenti hawatoki kanisani? Mungu ndo aliyewaleta kanisani ili wasiseme hatukusikia. Naomba sana wewe unayesikia, jipambanue roho yako. Huu wakati tunaoendelea nao ni mwisho sana usio kwa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hujaona. Hebu nikuoneshe jambo hapa. Nimalizie. Umewahi kusoma Warumi 2 sura ya 3? Warumi sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 6. Inawezekana hujawahi kusoma, ngoja nikusomee jambo hapa. Nimeshangaa nikasema, sasa kama ni hivi mbona yako wazi? Kumbe ni hivi. Angalia Warumi 2 mstari wa 3 hadi wa 6. Wewe binadamu wahukumuye wale wafanyao hayo na kutenda yayo hayo mwenyewe, je, wadhani ya kwamba utajiepusha na hukumu ya Mungu? Au waudharau wingi wa wema wake na ustahimilivu wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu? Bali kwa kadri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea ya hasira ya ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu, atakayemlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Haya maneno nimeangalia nikasema, kumbe yako hivi. Anasema umewahi kuhubiri nini? Ndivyo unavyoishi. Nikasema, Mungu nisamehe. Nikaanza kujiuliza, hivi yale ninayoyahubiri mimi ninayaishi?
Ni rahisi mtu kuja hapa, msamaha, msamaha. Ni rahisi kuja hapa, jamani, Mungu anasema kujikana nafsi yako. We angalia tu nafsi yako isiangamie, usiangalie mwili. Je, mafundisho uliyoyahubiri na vile unavyoishi ni sahihi? Hayo tunayowakataza wengine yanapotupata, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye maisha ya kawaida, iwe ni kwenye ubinti wetu, ndivyo tunavyoishi. Ikiwa ni tofauti, Biblia inasemaje? Anasema wamelaaniwa hao watu. Kuna hukumu ya Mungu juu ya kila anayenena neno kwa wengine, yeye mwenyewe asiliishi. Juzi nilikuwa nasema ukifika hapo, haleluya, nye nye, haleluya, nye nye nye. Unapenda sana watu wengine wasi. Ngoja ushuke asifu mwingine hapa juu. Uitikii, wewe ndio wa kwanza kwa uzuri, una bize za kila aina. Sasa unajiuliza, Mungu atakapokuja kuhukumu utastahili? Au haya anafundisha ndani sana, sema mchungaji unafundisha ya ndani sana. Hayo Mungu hata yaangalia, nisikilize mimi. Mimi si ndio mchungaji wapendwa? Huduma ya kichungaji si iko ndani yangu mimi? Nisikilize sasa mimi. Kwa huduma ya kichungaji ya kulea kanisa lisifikie hatari, na waambieni, ukiona umejenga mwingine kwa maonyo, uwe na tahadhari hata wewe mwenyewe atakapokupata, upite vile vile ulivyoshauri wengine. Upite uliposhauri wengine. Wengine waliwaambiaje? Pita humo. Leo tunavyoongea, upotofu uliopo duniani leo, roho ya uzuru imeachiliwa kwenye makanisa ya wokovu. Si roho ya kawaida, haitoki kwa Mungu, ni roho ya kuzimu. Nitaikemea mpaka nakufa. Roho ya uzuru haitoki kwa Mungu. Leo uzuru wa kawaida, Biblia inasema, nimewasomea juzi hapa. Anasema nimelima shamba, hivyo natakiwa niende kuliangalia, siwezi kuja. Mwingine anasema nimeoa mke, siwezi kuja. Wewe uzuru yako inafanana na kuoa mke? Si bora huyu aliyeoa mke? Si bora huyu aliyelima shamba? Huyu mwingine amefiwa. Mungu anakuambia hizo uzuru hata ziangalia. Wewe uzuru yako ni uzuru gani? Kama hata aliyefiwa atahukumiwa. Lakini ukisoma hayo watu wanakushangaa sasa. Wanaona angalia sasa. Maneno yenyewe hata hayapendezi, hatufariji, analalua mioyo, hata pressure nasikia inaanza kupanda taratibu. Huna akili. Panda pressure leo, kesho. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa shauri. Mungu anavyosema kwa wakati huu, kuzimu inaachilia roho, watu watoe uzuru kwenye kazi ya Mungu, na kuzimu inajua wazi kwamba hawatakuwa salama. Waimbe kwaya, wabatizwe, sijui wapewe meza ya Bwana, lakini roho ya uzuru shetani amegundua haitawaacha salama. Kwa utakapoona jambo limekutokea, lipime, na wa kwanza kumshirikisha aliyewekwa mbele yako. Pigie mtumishi wa Mungu, mwambie nina hili hili hili, atakushauri jema. Ni wangapi wametoa ushuhuda humu ndani, wanatoka nyumbani wanaumwa, wanafika humu wanapona? Shuhuda kila siku tunazisikia, ni hapa hapa. Hapa hapa tu. Inawezekana ni kipimo katika maisha yako, naye anakuhubiri wewe. Ni vipimo. Mungu ana uwezo wa kuchaka. Hebu ananipenda kweli? Bado unaendelea kusema mimi dhambi yangu sioni, sijui Mungu hapa amefanya. Yaani Mungu hata sioni hata hivi Mungu, hivi Mungu, jamani mimi nina dhambi gani? Hata ufahamu wa kibinadamu huoni unavyojaribiwa. Yesu alijaribiwaje? Yesu alitemewa mate. Nikajiuliza, hivi yale mafimbo waliomputa hakuwa na homa? Hakupata homa? Hakupata homa? Sema wewe, hakupata homa? Maneno magumu waliokuwa wanamwambia, mara wewe ni Yezebeli, mara Beelzebuli. Hivi hayakumchoma? Aliacha kazi ya Mungu. Aliacha kazi ya Mungu. Kwa nini usiwe na ufahamu kidogo? Ukijaribiwa, kafie mikononi mwa Mungu. Muulize Mungu, haya vipi? Mungu atakwambia hapa, jaribu tu. Pambania hapo, shinda hapo. Na ukifundisha haya unaona kama yanakuwa magumu kueleweka, kwa sababu roho ya dini imekukamata. Ikatae, unaniangalia. Ikatae, ndio yale yale. Nuhu alipiga kelele hizi hizi.
Kataa roho ya dini, unaniangalia. Kataa roho ya dini. Roho ya dini itakwambia mbona ni kawaida. Roho ya dini itakwambia mbona tumbo linakuuma. Roho ya dini ikiwa juu yako, kila kitu utatoa uzuru, kila kitu utatoa uzuru, na utatoa uzuru kwa Mungu. Chooni unaenda hamna uzuru ya choo. Siku moja ujinyee useme nimepata uzuru ya kwenda chooni. Tutasema huyu kweli uzuru yake ilikuwa ni ya juu. Lakini uzuru hupati kwenda toilet, hupati uzuru kula, hupati uzuru kupokea simu na kuongea, unapata uzuru kwenye kazi ya Mungu. Watu wa Mungu, nikifundisha haya mnanuna. Naenda mara moja hapo Buza nitarudi. Unajuaje ukiwa njiani kwenda Buza Yesu anarudi? Tembea na tiketi yako kila unakokwenda. Hata matangazo ya kwenye stendi ni hivi hivi wapendwa. Kama hujaenda stesheni, mimi nimepanda treni. Stesheni sasa pwa pwa, tangazo, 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 tiketi mkononi, tiketi mkononi. Sasa kama wale wana akili, sisi tuwe na akili zaidi. Na tiketi yetu ni Roho Mtakatifu. Tiketi yetu ni kutengeneza yale yote unayoyajua. Usiyoyajua Baba atafanya. Unajua hili ni tatizo, hili yote ambayo Mungu amekujuza, hili ni tatizo. Yatengeneze hatua hadi hatua. Tiketi iwe mkononi hivi, tembea nayo, maana si wakati mrefu tutaongea mengine. Hayo alihubiri watu sana. Sasa mbona hajatokea? Kwani hao waliokuwa wanasubiri atokee hawajafa? Eti wapendwa, Paulo alihubiri kwamba wakati unakaribia. Watu wakasema mbona Yesu hajaja hadi leo wakati Paulo alisema. Sasa nikuulize wewe swali. Wale waliohubiriwa na Paulo leo wapo? Basi wakati kweli ulikuwa umekaribia. Unashindwa kufahamu kwamba kuna unyakuo binafsi utakupata wewe binafsi, kwamba Bwana salio la maisha yako tayari. Unaenda wapi? Sasa tunapokuambia unyakuo unakaribia, uelewe Mungu anasema na moyo kwamba wewe mwenyewe binafsi unyakuo kwako unakaribia. Wataka unyakuo wa watu wengine, inawezekana hajawaandaa, wewe kwako unyakuo unakaribia. Sasa sijajua mtu anaposema unyakuo unakaribia, watu wana kila siku wanasema mbona haujaja? Haujaja kwako, kwa wengine walioambiwa umeshatokea huo unyakuo. Maana watu hawapo leo, walioonywa na Paulo leo hawapo, wapendwa. Hawapo. Sasa narudia hapa, roho ya uzuru tuikatae kwa nia moja katika jina la Yesu. Kanisa hili lisiwe na uzuru, haitoki kwa Mungu. Tena piga simu niambie mchungaji, usione hivi sina nauli, nitakutumia hata kama ninayo, lazima nitapambania ibada usikose. Tuongee mengine, lakini haya yanawezekana, yani kabisa na kuhakikishia mimi, na ndio maana hamnipigii. Sasa mnaelewa kwamba atatuma na natuma uile, utakula ule, utafanya fanyia, kwa sababu kwanza haitoki mfukoni, inatoka kwenye mfuko wa Mungu. Ni hiyo hiyo unayoniletea hapa, nitakutumia uile au pande hilo gari kama unatoka mbali. Lakini Bibi Chilongwe kule, ukizima umezima, ukifufuka umekuja, nipe taarifa, kwa sababu wewe unaenda mwisho. Mungu anataka kukuandaa roho yako. Hivi hapa ninavyoona wapendwa, msione mahubiri haya ni mengine. Haya ndio mahubiri yenyewe. Mnataka mahubiri ya kishetani muone. Watu wenyewe unashindwa kuwaona, wako wanakufulamia, unashindwa kuona kwa Bwana Yesu asifiwe sana. Basi injili ya leo inatoka kwenye Luka, huna akili. Watu wanakufulamia, unashindwa kuwaonya, unasema injili inatoka kwenye Luka. Tunapoenda sio pazuri. Tumbo limekuja hujui linakotoka. Muda wa ibada hilo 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 hilo. Niambie, sikiliza, utapita hapa. Hapa unapita. Hapo utakuwa mwenye hekima. Kuna magonjwa mengine hutameza dawa, hutaombewa. Ni jaribu, unampenda Mungu. Mbona Ibrahimu alishinda? Mbona wewe ukihubiriwa unanuna? Ibrahimu aliambiwa utoe mtoto. Toa mtoto. Sasa unajiuliza mtoto? Ila mimi ningekuwa ni mimi, ningesema huyu sio Mungu, ni shetani. Yaani Mungu aje aniambie nimtoe Lois. Mungu anataka mtoto ampeleke wapi kama sio shetani? Yaani Mungu, mimi nimchinjie mtoto afa Mungu. Ibrahimu alikuwa na imani ya ajabu sana wapendwa. Ingekuja kwako ungekemea pepo shindwa, pepo shindwa hadi kesho asubuhi. Ibrahimu anaambiwa kachinje mtoto, kunipa huyu mtoto na amenipa. Afu tena Mungu amtoe. Basi hii sauti ni ya mwingine.
Kama ingekuwa ya Mungu, Mungu asingeniahidi mtoto kama alitaka amchinje. Kwa akapiga hesabu akajua naenda kumchinja. Maana neno la Mungu alisemi uongo. Na mkini kishamaliza kumchinja atamfufua. Wewe unaona neno la Mungu linasema uongo. Hivi nikifunga tatu kavu nitaweza? Hilo ni jambo la kujiuliza kama unamwamini Mungu. Wanasema imani, uwe na imani. Basi imani ni nini? Eti imani. Wapendwa, imani ni hii kusema Mungu yupo ataniwezesha, nina tatu kavu mbele yangu. Umenisikia? Umenisikia? Unaposikia mtu anasema anamwamini Mungu, maana yake mambo magumu yanapokuja yeye anazidi kujua Mungu yupo atanishindia. Tena nawaambieni, kama umeingia pikiniki, nakupa shauri. Huna maombi ya kufunga, huwezi kufika mwisho. Huna mikesha, huwezi kufika mwisho. Si haya naongea hapa? Si wasema na kuhukumu. Sasa kama na kuhukumu au na kuonya sijui. Huna maombi ya kufunga, huna mikesha. Haya nakwambia hapa, huwezi kufika. Yote haya kusoma neno na kulijua, kwa sababu ukengeufu ni mwingi. Watu wanatumia maandiko leo. Ukiona mtu kila kitu andiko au wanahubiri maandiko 120 saa moja, wana kiki ya maandiko, hawana Roho Mtakatifu. Ukiona mtu yuko kwenye maandiko, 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 wewe asemi neno bila maandiko, ile anatafuta kiki, hana Roho Mtakatifu. Ukiona mtu anakuhubiri yeye mwenyewe hayaishi hivi, sasa unajiuliza, wanajikilimu, wanavaa eleni wanaume, bado wewe hujapata ufahamu wa kujua huyu sio mtumishi wa Mungu. Ukiona mtu hawezi kuyaishi maneno yaliyoandikwa humu, sio mtumishi wa Mungu. Hata atoe cheche mdomoni, hajaweza kuliishi hili neno, sio mtumishi wa Mungu. Sio ana ndoa mbili, sio mtumishi wa Mungu. Hata atende miujiza watu wafufuke, pima hili neno, unaona kabisa ana hatia na hili neno, sio mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anaishi neno. Hilo tu ndo haswa litakuwa kipimo kwetu. Usione watu wanahubiri, kila mtu anahubiri anavyoweza. Tumbo lina njaa, watu wa Mungu, tumbo linataka kula, lakini angalia huyu mtu ana ndoa mbili, huyu mtu kusamehe ameshindwa, huyu mtu kila kitu shida, huyu mtu neno la Mungu hili liko nje naye, huyu mtu bado ni mtumishi wa Mungu tu. Na kusema hivyo unaona sasa sisi watumishi wa Mungu, lakini hakuna mtumishi wa Mungu ambaye hafuati neno. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wauza mafuta wangekuwa wana Mungu, wangewapaka watu walio mafuta, wasingewapa wajipake. Mbili, wasingewauzia. Humu kwenye Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo hakuna mahali waliuza mafuta wala maji wala vitambaa wala chumvi, hakuna. Soma uje uniambie hii hapa paliuzwa. Hata yalipotumika hayakuuzwa, na akikuwa kitu cha kushikamana nacho. Ukishapewa ukakitumie nyumbani ni hilizi. Na nikiongea hivi haieleweki, ni hilizi. Ukishapewa ukatumie nyumbani. Mtu akikufariji wakati wewe mwenyewe moyo wako unajikataa, anakupaka mavi. Roho yako yenyewe inaona unayoyatenda, bado unaambia mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Na wewe ni mtumishi wa Mungu. Hivi leo watu wanaitana watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Nimesikia na yule mpumbavu naye ni mtumishi wa Mungu. Mungu wangu. Nimemwangalia huyu nani, mchekeshaji yule Masanja. Amewaita wakuu wa wachawi wa nani na nani, akakusanya manabii wa mashetani wote akawapeleka madhabahuni. Anawaambia wamchangie hela. Eti maprofeti wa mwaga hela. Sasa hizo hela ndo kafara yake. Kwanza ile madhabahu ni ya Mungu, si wanajuana? Hivi wewe hivi unamjua mtu wa Mungu? Mtu wa Mungu hachangamani na mazingaombwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe alikula nao. Yesu alikula nao, uliona alifanya nao huduma. Alimwambia mpumbavu gani kwamba nishikie hiki au tufanye hili pamoja? Yesu aliwaonya katika kula nao. Alipofika walitubu. Oh, nimemdhulumu fulani, tamlipa mara 4 na nini na nini. Haya, biashara imeisha.
Wewe unafanya nao huduma, eti anaimba nayo. Hey, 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 hey. Eti wanaimba pamoja, Diamond anaimba na Shushu. Kwanza yule aliokoka yule naye aliokoka yule. Alafu watu hivi ni kalama ya kupambanua roho au mbona hata kawaida tu kawaida unaelewa. Hivi hawa kina Martha Mwaipaja nani wameokoka wale? Hivi unasema Rose Muhando yule ameokoka yule? Eti unasema Rose Muhando anapotea njia. Yule kwani aliwahi kuingia kwenye njia yule? Si niko hapa naongea. Aliwahi kuingia kwenye njia yule? Tunaiga sana. Hivi watu wa dini tunawaingisha kwenye wokovu. Wale tangu zamani hawajawahi kumuona Mungu wala kumjua. Hivi sinaongea hapa, si niko hapa naongea na nayarusha. Naweka picha yangu hapo na YouTube wayaone. Hawajawahi kuwa na Mungu. Mimi tangu naokoka kabla kabisa mbumbumbu sijui neno, nilikuwa najua kabisa. Martha sijui nani wale sio watumishi, nilikuwa najua wakina Kristo sio watumishi wa Mungu kabisa, nilikuwa najua. Sio kalama ya kupambanua roho. Mimi ufahamu tu wa kibinadamu namjua Mungu alivyo. Mungu uvae masuruali uchi wote ujitinde, Yesu ni bebe, Yesu. Hauna akili, hakuna Mungu mule. Watu wenye Mungu wanajistahili. Wenye Mungu maneno yao, wenye Mungu wana hofu. Kila wakati unajiuliza niko salama? Mwenye Mungu kila mahali yupo. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye Mungu na kamkorogo kidogo anaongeza, huyo naye ana Mungu. Hebu nikusomeni malizia. No, hapo namalizia. Na ni wazi haya ninayokuambia. Yaani kama umepata mhubiri ni mimi. Umenielewa? Mimi siwezi kulifunga jipu lililoiva, nalifumbua na finya. Kama una akili timamu, muombe Mungu uwe na mwisho mwema. Niliwahi kukuhubiri hapa mambo haya. Mimi kila siku nahubiri. Lakini kukwambia yeye kuhimiza yeye unyakuo sijawahi mimi. Lakini leo naanza kwa mara nyingine tena. Unyakuo uko mlangoni. Si mimi naongea hapa. Mimi siigi walioongea. Mimi nakwambia leo unyakuo uko karibu. Mimi nakwambia leo. So nimesoma Biblia, nimeona hiyo atabiri Yesu. Mimi sijasoma Biblia. Mimi nakwambia hivi, unyakuo uko karibu.
Amen.
Nimeona wazi haya yanayoendelea, unyakuo uko karibu. Leo ni magomvi, ni magomvi, hayo mateto, hayo masengenyo sasa kwenye makanisa ya wokovu. Yesu wangu. Ni masengenyo tupu. Hao wachungaji kupenda hela Yesu. Sasa unajiuliza. Yaani ni kamwana mchungaji anakamua anavyoweza na washirika wanamsengenya, basi ni tuende na safari, kanisa limevurugika. Yee. Lakini mimi ninachoshukuru kuna wanaosikia. Umeelewa bwana? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani hicho tu ndio kinachonipa nguvu. Kuna wanaosikia. Wewe unayenisikia, nisikie. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mzee, kwa nini Mungu akusaze mpaka ujione? Ajali kila siku zinatokea, hazikupati wewe. Corona imepiga na afya yako mgogoro imekuacha. Kulikoni? Mungu ameona unakoenda sio pazuri, tengeneza kwanza. Mnanisikia? Mtume. Haya tumalizia. Nasoma. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye wasiowapasa. Unaona hiyo neno? Unaona hilo neno? Ndio nitaka ulione. Anasema Mungu mwenyewe ndio amewaacha. Angalia 21, angalia 21, 1:21 Warumi. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Unaona leo neno? Hawakumshukuru kama ndiye Mungu, bali walipotea katika uzushi wao. Atakuacha upotee kwenye uzushi wao. Huko chini anasema walijiona wenye hekima wakapumbazika. Hakuna kitu kinachodanganya kama moyo. Hichi namalizia.
Hakuna kitu kinadanganya mtu kama moyo. Moyo wako ukishaona umekula na kushiba, moyo unakwambia tuna amani, tulale sasa. Moyo ni mdanganyifu. Moyo utakwambia, mbona wote wanahubiri haya haya na tuko hapa hapa. Tumeona kina fulani walihubiri wakajifanya ni watu wana Mungu, waliacha, walianguka. Tumeona wakina nani nao walisimama wakaanguka. Hao wengine walikuwa wanajiita wachungaji wamekufa kwa kulogwa. Tumewaona hao wote. Moyo ni mdanganyifu. Hebu angalia mapengo yaliyopo hapa. Angalia na umri wa kanisa. Unaweza ukasema hili ni jambo la kawaida. Kama kuna kanisa lingetakiwa liwe na watu ni hili. Hii madhabahu haijawahi kupokea rushwa. Haijawahi kulidhia uso wa mwanadamu. Hii madhabahu haina mwenye hela, haina masikini, haina msomi. Hii madhabahu inasema kweli tangu. Kama kuna wangekuwa watu wanataka kupona, wangekuja hapa. Lakini watu wana roho ya upotevu. Mungu akupe neema, roho ya upotevu isikupate wewe.
Amen.
Na dalili kwamba roho ya upotevu inaenda kukupata, kudharau maonyo. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nimeota ndoto. Sasa neno la Mungu tena ndoto zinahusiana nini? Mimi nimeota ndoto. Nimeota hivi. Nimeenda kwenye kanisa la waaguaji. Hao wanaoagua watu wanasema na wao ni manabii. Nikakuta watu wengi sana. Ila mule nikajichomeka, nikasikia wale waliokuwa jirani yangu wanateta. Yaani tunavyodanganywa, yani watumishi wa Mungu wa kweli wamepotea. Yaani sasa hivi hamna ukweli. Sasa utaenda wapi? Tumsikilize tu huyu huyu. Kila unakoenda ni uongo mtupu. Mimi nawasikiliza afu niko mle mle katikati yao. Mwisho wa siku nikaenda kule mbele kabisa. Karibu na yule nabii anayeongea uongo, nikasimama pembeni. Pakawa na watu walikuwa tena hapa wanaume. Na wenyewe wakaanza angalia uzushi mtupu, lakini twende wapi bwana? Sasa hivi hamna tena injili ya kweli, ndio hawa hawa kila sehemu. Mimi nikawauliza, ninyi mnasema hakuna injili ya kweli, hakuna watumishi wa kweli, mbona wapo? Wakasema wako wapi? Wako wapi? Mimi ningepata mtumishi wa Mungu wa kweli, mimi yani ningekaa hapo hapo nisingetoka. Lakini sasa hivi kila mahali unakoenda ni hawa hawa, ndio maana tumeamua tukae humu. Nikamwambia sasa sikilizeni, mimi nitamwambia huyu maovu yake, najua atakimbia, afu tutaona kama mtaka, afu mimi nitawaongoza nyinyi. Sasa kweli una kifua hicho, tutakuandama, tutakupa bega kwa bega. Kweli nikaenda pale madhabahu, nikamwambia wewe ni muongo. Yesu hajawahi kuuza mafuta, sio kwamba hakuwa nayo. Nikamsema, akaanza, nataka mtende muujiza, I'm prophesying. Hey, nataka muujiza. Unaenda kuwa kichaa. Nikamwambia si niko hapa. Tena huo muujiza mwambie huyo Mungu iwe ndani ya dakika hizi. Maana ukisema kesho utakuwa kichaa, watu hawatavumilia hadi kesho. Huo ukichaa, mwambie Mungu wako unipate mida hii. Si niko hapa, huna Mungu. Sasa ninyi sikilizeni, huyu hana Mungu, anawadanganyeni. Na watumishi wa Mungu wa kweli tupo, hamtutaki. Tukileta ukweli mnanuna, mnatupiga vita. Watumishi wa Mungu wa kweli wanasongwa, hawali wakashiba, hawavai wakapendeza, wanasongwa, mwisho wanakimbilia kutafuta maisha. Wanachukiwa na kila mtu. Wale wote wakaitika, tuko na wewe, muondoe huyo, tuko na wewe. Watu wapiga miluzi, muondoe huyo, tuko na wewe. Ni watu wengi sana. Nikamwambia haya, tenda hiyo miujiza. Akasema, nyie mnasema hamnitaki mimi. Kwanza nishapiga dili, nishapata hela zangu za kutosha, mtajijua. Ondoka, nikamwambia kuna semina. Kuanzia kesho asubuhi kuna semina. Sinataka neno la Mungu. Hey! Kesho asubuhi wakaja. Nikapiga neno. Watu wanaangalia muda. Angalia. Neno lenyewe haliishi. Neno lenyewe haliishi. Hatujafika mwisho, watu wanatoka nje, wakabaki wachache sana. Nikwambia semina kesho inaendelea. Kesho yake walikuja wachache, nao hawakufika mwisho, wakabaki wachache. Kesho kutwa yake walikuja hao. Na nafungua tu wanasema muda umeisha bwana, tuna mambo yetu, wakaondoka. Nikabaki na viti vingi sana ni vyeupe. Nikasema ehe, hapa hapa Mama Roy, njoo njoo njoo. Piga picha nimpelekee Mungu. Nimwambie Mungu kwamba watu hawataki ukweli.
Na watumishi wa Mungu kweli wapo, lakini watu hawataki kweli. Piga picha hapa. Sasa ni alipokuwa anataka kupiga ile picha, wakatokea watu wawili. Ah, usipige picha, piga tena sisi tumo. Piga picha kwamba sisi tumo. Nikamwambia hata ninyi mlikuwa mmeshakimbia. Ah, sisi tupo, tunakuandama wewe. Nikamwambia ondokeni, mlikuwa mmeshakimbia. Piga picha kwamba Mungu aone kwamba watu si kwamba wanadanganywa, watu wanataka uongo. Piga picha nimpelekee Mungu. Sasa anataka kupiga picha eti mimi nimpelekee Mungu, nikashtuka. Ndipo nilipotoa maonyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenye simu kubwa kaandike Pastor Tito Damiano. Andika pale, nenda kwenye maonyo kwa wahubiri wa mtandaoni, utayasikia haya. Bwana Yesu asifiwe. Utayasikia haya. Ndipo nilipoelewa wazi kwamba ukimuonya mtu mara mbili mara tatu hataki kuacha uovu wake, usipambane naye. Muache Mungu atakuja kumuonya. Hawa ambao kila siku anaonya, kila siku anaonya, kila siku anaonya, wale wanaenda kuvutwa. Kila siku wanavutwa, mwisho wataingia hasira ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wahubiri wote ambao wako wanajihusisha kuonya, umemuonya mara 8 hajasikia, Biblia inasema mara 3. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Tito. Mimi sisomi, nishamaliza. Nisomee Tito 3:10. Inawezekana mmoja tu anisomee. Tito 3:10. Ehe. Soma. Chukua hiyo. Ehe.
Nasema mtu aliyemzushi baada ya kumwonya mara ya kwanza na mara ya pili, mkatae.
Bwana Yesu asifiwe. Umesikia hilo neno? Mtu aliye mzushi ni mtu gani? Ni mtu anayefanya mambo yasiyo ya kweli. Anazua mambo ya uongo anayafanya ni ya kweli. Anasema ukisha kumuonya mara ya kwanza na mara ya pili fanya nini? Fanya nini? Mkatae. Sasa leo fulani amjia juu, kesho fulani amlipua. Kila siku wewe unamlipua huyo huyo hasikii. Mkatae, maana utakapoendelea kumuonya utakuwa unajivuta. Mwisho utaingia hasira ya kibinadamu, mwisho utatukana na matusi.